Kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa 8, kichwa cha somo la leo kinasema utayari wa kutoa na uaminifu katika kupokea. Utayari wa kutoa na uaminifu wa kupokea.
Amina.
Tumekwisha somewa mlango wa 8 wa kitabu cha Wakorinto wa pili ambacho tunajifunza siku za Jumapili. Mlango wa 8 tumesomea mstari 11 ya kwanza. Kwa hiyo kwa neema ya Mungu tukimaliza kuhubiri hiyo 11, kijayo tutasoma mistari mingine mpaka mwisho wa mlango ambao unaishia mpaka mstari wa 24. Kwa neema ya Mungu tutakuwa na sehemu mbili. Ni rejea tu fupi kitabu cha Wakorinto wa pili tumekuwa tunaona sasa tuko kwenye mlango wa 8. Ni kitabu kinachoongelea habari za utumishi. Na utumishi, watu wakisikia neno utumishi wanafikiri kwamba labda ni kuwa labda mhubiri wa injili au ni hapana. Maisha yako ya Ukristo lazima yawe na reflection ya utumishi kwa ajili ya Mungu wako na Yesu Kristo aliyokuokoa.
Amina.
Unavyoyaishi tu. Kulala kwako kuna utumishi. Ile sala, yale neno la Mungu ni utumishi ule. Kwa sababu utakapojua lile neno utawafundisha wanao, utawafundisha ndugu zao, utawafundisha na watu wengine pia. Kwa hiyo ni tumekuwa tunaona habari za utumishi, lakini utumishi ambao unakuja na dhiki. Unakuja na aina fulani ya mateso yakwambia huwezi ukamtumikia Yesu Kristo au kaishi maisha ya Ukristo kwa ukamilifu wake halafu usikutane na dhiki zinazotokana na mfalme wa dunia hii na mifumo ya dunia hii. Kwa hiyo ndicho hicho. Na hiki kitabu ni vigumu kidogo kukielewa kwa sababu Wakristo hawaishi maisha yanayolingana na ukuaji unaotokana ukuaji wa Kristo ambao lazima mtu anapokuwa Kristo katika maisha ya Kristo lazima atakutana na mazingira ya utumishi na atakutana na resistance, atakutana na dhiki. Tuliyaona huko. Lakini tuliona kwenye milango iliyotangulia na tunaendelea kuyaona. Hata leo neno dhiki tutaliona. Mstari wa kwanza tutakuwa tunaongelea habari ya dhiki. Wakorinto wa pili mlango wa 8 mstari wa kwanza. Leo kwa hiyo zima mlango wa 8 na wa 9, hii milango miwili inavyofuatana miwili. Na mlango hata wa 9 wa kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Hii milango mitatu lakini hii miwili kwenye hiki kitabu inaongelea habari za utoaji lakini zaidi kujitoa. Na nitangulie tu kutoa kama tahadhari. Milango hii miwili, hasa mlango wa 8 na wa 9 vile vile na hata mlango wa 9 kama nilivyosema wa kitabu cha Wakorinto wa kwanza, hupendelewa sana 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 kabisa. Na kama wakiamua kutumia Biblia eti na wahubiri wa pesa kujaribu, yani anaweza sione zile milango 28 kitabu cha Mathayo ole ole za Yesu Kristo, lakini akaona habari za utoaji tena ambao ni kwenda kushibisha kitambi chake na kushibisha maisha yake, lakini kwa vile tu hayo maneno yamefundishwa katika milango miwili. Kwa hiyo by the way Biblia huweza kutumika vile vile kupotosha, kwa sababu ili kusudi uweze kuhubiri vitu vyako unavyotaka lazima utafute kitu ambacho kinaonekana watu ni halali kikusaidie, lakini anakipindua, anakitumia ndivyo sivyo. Kwa hiyo tutakaposikia maneno ya habari ya utoaji, kujitoa, na tutaona vile vile kwamba utoaji wa vitu ni kitu cha nyuma kabisa. Anasema kitu cha kwanza, na anatoa mfano wa makanisa ya Makedonia, kabla hajaweza kutoa katika dhiki zao na kuwasaidia watu waliokuwa na shida na nini, walijitoa kwanza kwa Bwana.
Amina.
Kwenye Agano Jipya tutaiona sehemu nyingi kabisa, na kwa watu ambao wanasoma Biblia, utoaji wa Agano Jipya umejengwa sana juu ya kujitoa sisi wenyewe. Kabla ya na baadaye hata Yesu anasema sehemu fulani, sijui kama nitafika huko sasa hivi au baadaye, lakini anasema katika kitabu cha Mathayo mlango wa 6 mstari wa 20 anasema hivi, pale ilipo hazina yako ndipo na roho yako itakapokuwa. Kwamba huwezi ukachukua hazina ukaenda ukazitoa roho yako ikawa sehemu nyingine. Lazima vikae pamoja. Kwa hiyo Utoaji wa agano jipya unataka kwanza roho itangulie ili kusudi hazina ziifate pale. Lazima viendane. Leo hii watu wako tayari roho ibaki duniani, ifikiri ya dunia, itende ya dunia, lakini utoaji wa vitu vyao uende kwa Mungu. Inawezekana? No, kulingana na Yesu Kristo haiwezekani. Lazima vikae pamoja. Hazina zinakaa pamoja na roho ya mwanadamu. Kwa hiyo kama tukitaka kumtolea Mungu au kufanya kichwa cha kimungu, maisha wema. Sehemu nyingine anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu hai takatifu. Katika kitabu cha Warumi mlango wa 12. Mungu anasema nataka kwanza mjitoe miili yenu. Kwa hiyo leo tutaona habari ya utoaji ambao ukishagusa vitu vya utoaji unakuwa unagusa, ni kama wanasema ni kama kutupa jiwe kwenye kichaka chenye ndege wengi. Huwezi kujua matokeo ni nini. Wengine wataruka, wengine watafanya, kwa sababu ni eneo ambalo limetumiwa na wanadamu katika jina la utumishi, katika jina la dini kujitajirisha na kuhakikishia. Ukiongea na watu wa mtaani. Watu wa mtaani, wananchi wa kawaida tu, wanajua mambo yanaendelea. Atakwambia ukitaka utajiri mwepesi mwepesi, ingia kwenye mambo ya kanisa. Manake unaingia na mahubiri ya wanayotaka kusikia, kukuna masikio yao. Huu ni utajiri. Kwanza hauna hata hautozwi hata kodi. Anasema wewe jifunze tu vipambio viwili na nunua Biblia, anza kufanya hayo na utakutana na wenzako huko. Na pete za dhahabu atakuvalisha. Na niko pamoja na hili neno. Kwa hiyo utaona habari ya utoaji wa kikweli wa kimungu nao anza na kuzitoa nafsi zetu. Wewe kwambie kama hatuko tayari kumpa Yesu Kristo muda wetu, nafsi zetu, roho zetu, anasema na vitu vyenu kaa navyo si vihitaji. Si vihitaji. Paulo aliwaambia watu katika Wakorintho wa pili, tutafika huko wiki kadhaa zijazo, mwishoni mwa mwaka naamini au katikati. Anasema mimi siji kutafuta vitu vyenu na kuja kuzitafuta roho zenu. Huko ndiko kukubwa. Yesu Kristo alikuja kutafuta vitu vya watu. Yesu Kristo hakuja vile vile kutajirisha watu. Na leo humu kuna mistari mingi ambayo Mkristo kuwa makini sana. Kuwa makini sana. Isije ikatumika neno la Mungu lenye lengo la kukuokoa na kuniokoa na kuleta amani duniani kutumika kupotosha wanadamu. Wewe kwambie leo hii huwezi kukuta kitu kinaitwa Korani imetumika kupotosha wanadamu. Wenyewe hata hawaielewi, imeandikwa lugha wasioelewa. Ngoja njoo katika kitu kinaitwa Biblia. Kwa nini? Kwa sababu ndicho kitu halali. Mtu ukitaka kuhalalisha kitu kilicho haramu, tafuta kitu kilicho halali. Ndio utakitumia kikakubalika kwa sababu watu wanakiamini.
Amina.
Kwa hiyo ni rahisi. Hivi hujawahi kusikia wale matapeli anaenda kutapeli watu, anaenda kwa jina la mtu ambaye anaaminika. Wakati wa hayati Magufuli, nasikia wanamuita mwendo zake, sijajua hata tofauti haya maneno. Watu walikuwa wanasema ni mzee anataka hiki, ni mzee anatoa, kwa sababu wanajua huyo ndo alikuwa labda amenyooka nyakati zake. Kwa hiyo watu wanaitumia Biblia, wanatumia vifungu kama hivi tutakavyoviona leo kwa lengo la kutimiza, kwa sababu ndiyo kweli ilipo. Huwezi ukatumia msahafu feki, watu hawatauamini. Nani atauamini?
Amina.
Kwa hiyo tujue haya na tusiwe wajinga bali tuwe wenye ufahamu kabisa. Kwa hiyo tutaona sehemu mbili. Sehemu ya kwanza leo tutaiona na wiki ijayo tutaona sehemu ya pili. Na katika sehemu za leo tutaigawa katika vipengele viwili navyo kuelewa tu kidogo ili kusudi zile hoja za kidogo zijipange vizuri kichwani, na hatufundishi kusudi unakumbuka kwamba hivi hoja kwanza ilikuwa inasemaje? Ni kule kufanya uelewa uwe mwepesi Na ule ujumbe tuondoke nao, haujalishi umeubeba katika vipengele, hauna vipengele vyote vile. Sisi tunataka kitu cha kufanya tuweze kuelewa ujumbe wa Mungu. Kwa hiyo utaona katika vipengele viwili. Kipengele cha kwanza utaona utayari wa kutoa. Na kipengele cha pili mstari wa na kipengele cha pili itakuwa ni uaminifu wa katika kupokea. Katika kupokea. Twende sasa katika ile mistari. Twende katika ile mistari. Twende mstari ule wa kwanza. Tunasoma Wakorintho wa pili 8:1. Anasema tena ndugu zangu twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia, maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao ulikuwa mwingi, uliokuwa mwingi uliwaongeza utajiri wa ukarimu wao. Nasikia maneno yanayotokea humo ni nini? Ukarimu, dhiki. Kwa ujumbe tunaopata hapo haraka haraka ni kwamba dhiki zetu. Dhiki ni nini? Ni hali ya mateso, ni maumivu. Dhiki tunazopitia labda ni maskini, labda ni upweke, labda ni mahangaiko mbalimbali. Hautunyimi kuwa na nini? Hautunyimi kuwa na ukarimu. Nitarejelea baadaye ndani ya somo hili Luka mlango wa 21 mstari wa kwanza. Yesu alikaa akaona watu wanatoa vipawa vyao, fedha zao na utajiri vyote vile, sio wanatoa vitu gani, labda ni fedha. Akaona wanatoa vipawa vyao katika hazina ya hekaruni. Baadaye akapita mwanamke mmoja mjane mbibi, yamkini anaonekana mtu mzima, labda hata kutembea hawezi tena, anaenda tu kama vile ananani anasukuma anajisukuma sukuma na nini, akadondosha mle senti 2 au nusu senti, kitu kama hicho, yani kitu kidogo mno. Yesu baadaye akasema nikiondoka bila kuambia makusudi ya utoaji hawatanielewa. Akasema msikilizeni nyinyi watu. Mmemwona yule mjane alichotoa ni kikubwa kuliko wote waliotoa. Na alikuwa ametoa nusu senti. Zamani kwa kuna kitu kinaitwa thumuni au thumuni. Nani anajua thumuni? Ilikuwa imechorwa sungura. Lakini wakati huo ulikuwa unanunua vitu. Ukipata thumuni una sio tunapenda ndizi sukari zile. Unaweza kununua ndizi sukari 15. Hela ndogo kweli kweli, yani kadogo, yani kama kishikizo cha koti kikubwa kubwa kidogo. Kadogo kweli kweli. Lakini ujumbe tunaopata hapa ni nini kwenye mstari? Anasema tena ndugu zangu twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Mstari wa kwanza, neema ya Mungu waliopewa makanisa. Nikwambie, kila sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri. Kila tunachokitenda katika maisha yetu hasa ya Ukristo, kilicho chema, labda ni utoaji, labda ni ibada, labda ni kusoma neno vyote vile, labda ni utumi, labda ni huruma, labda ni chochote kile, labda ni neema ya Mungu na tuna jukumu la kuibeba tusiipungukie.
Amina.
Kuna wanadamu anaona kuna kitu kinaitwa entitlement. Entitlement ni ile hali ya kuona kwamba kila kitu una haki nacho. Nina haki ya uhai, nina haki ya kuajiriwa, nina haki ya kula na kushiba, nina haki. Hizi haki zote unazoziona mwanadamu alizonazo ziwe ni za kiroho, ziwe za kimwili, ni neema. Umepewa. Nimepewa. Wanasema makanisa ya Makedonia walipata neema kwa Mungu, na hiyo neema inahusu nini? Mstari wa pili anasema kwa maana walipokuwa wakijaribiwa katika dhiki nyingi, Wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi uliwaongeza utajiri wa ukarimu wao. Tunaona ujumbe unaosema wema na furaha katikati ya umaskini. Na unaweza kutupa kichwa kamili, unaweza kusema kile kichwa unaweza kusema ni umaskini hauondoi neema ya furaha na ukarimu. Kuna watu dunia imetutengeneza katika hali kwamba ukiona vitu vyako labda huna nyumba kama fulani, huna kitu kama fulani, huna nini kama fulani, kama vile yani unastahili labda ukate tamaa, huna furaha au vile vile huna furaha lakini sio furaha tu peke yake. Huna hata huwezi ukawa na ukarimu. Mimi na nini cha kutoa bwana? Kuna na kamethali kwa Kiswahili kama mnakumbuka vizuri, kutoa ni moyo, usambe ni utajiri, usiseme ni utajiri. Ule wema ule. Furaha. Furaha, by the way, furaha ni tunda mojawapo la Roho Mtakatifu wa Mungu. Ukishaona mtu ambaye anaishi maisha hayana dalili za furaha, usitegemee ni kwa sababu hana vitu vya kutosha. Hana Roho Mtakatifu wa Mungu ndani yake akikaa ndani yake. Ndio ukweli huu. Ni tunda. Furaha haitokani na wingi wa vitu wanadamu alivyo navyo. Kwa hiyo anasema mstari ule wa pili, maana walipokuwa wakijaribiwa walikuwa wanapitia katika majaribu. Naomba maisha ya kujaribiwa utayapitia. Either utayapitia kwa sababu labda ya kipato, kwa sababu labda ya familia unayoishi, kwa sababu ya namna moja au nyingine majaribu yatakuja. Walipokuwa wakijaribiwa kwa wingi katika dhiki nyingi. Tunaona hoja ile kubwa tunayopata ndani ya kitabu cha Wakorintho wa pili, dhiki lakini haiwazuii kutenda kazi ya Bwana ya kutoa ili kusudi watu wenye dhiki kuliko wao, watu wenye shida au kazi ya Mungu iweze kusonga. Nani anaongea au naongea peke yangu? Maneno mnayasikia? Lazima maneno ya kujenga. Wewe huwezi ukashindana maneno ya Mungu. Lazima utayapenda tu. Ukiyakataa leo kesho utakuta tume. Yeremia alifika sehemu fulani utumishi ukawa mgumu kweli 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 kweli. Yeremia 20 nenda kaisome 20 yote. Akasema nimeacha kabisa, sitasema tena maneno ya Mungu, nimeachana nayo. Alipokaa kidogo akawa anasikia kama moto unawaka kwenye mifupa yake. Baadaye akasema siwezi nikajizuia, siwezi nikanyamaza. Lazima yale maneno ya Mungu yafanye kazi katika maisha. Na nimekusikia maneno haya. Wao anasema ile dhiki nyingi na majaribu mengi, wingi wa furaha yao na umasikini wao uliokuwa mwingi uliwaongeza utajiri wa ukarimu wao. Yaani ni kama kinyume. Wako kwenye dhiki, wako kwenye majaribu, wako kwenye wingi na umaskini ulikuwemo. Limo humu ndani ili neno. Makanisa ya Makedonia. Hivyo vitu, dhiki, majaribu, umaskini vinazalisha kitu gani? Ungetegemea vizalishe kukata tamaa, vizalishe kuondoka kanisani kabisa, kana kwamba sasa naenda kufanya nini kanisani? Dhiki inanipata. Umaskini unanipata. Na kitu gani kingine kilikuwa kinaleta shida hapa? Majaribu yananipata. Nakaa kwa Mungu huyu naenda nafanya bado nafanya nini hapa? Lakini walipokuwa na hivyo vitu vyao, unajua vilichoongeza ni nini? Viliongeza utajiri wa ukarimu wao. Na hapa utajiri sio fedha. Hapa haongelei dola, haongelei dafu. Anaongelea utajiri wa ukarimu na ukaribu na Mungu wao. Anasikia maneno hapa. Sasa Wakristo, watu wa dini, wale wahubiri wa fedha wale, wa pesa, wakina maboya na wengine wako hapo Ubungo, unasikia na kanisa lao sijui limefungwa kwa muda, sijui limefungwa milele sijui. Wakigusa hapo wakasikia neno utajiri, unamsikia Kristo anakupa utajiri, sema utajiri, sema utajiri, sema utajiri, utajiri. Watu wanakuwa mazuzu.
Nisemeje zaidi hapo? Ndio maneno ya kusema mtu anakuwa zuzu. Zuzu ni nini? Ni jamaa halijitambui. Mtu anaenda pale, mimi niwahi kumuona mmoja huyo yuko kwa Ubungo hapo. Hapo kwenye mitambo ya umeme, si nani? Si wanafufua, si kama washawahi kufufua mtu. Lakini wana ndio jina lao. Akawa anapiga story na kanisa lake anawadanganya. Yaani unaona kabisa ni uongo, lakini yako mbele yanapiga na makofi pa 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 pa. Unaona zuzu hizo. Zuzu. Ah, wewe mama umetumia neno baya, ngoja nikwambie. Yesu alitumia neno mpumbavu. Basi Yesu ni mbaya. Yesu alimuita mtu shetani na mtu mwenyewe alimuita ni nani? Ni Papa Petro. Kama ndo papa. Aliyekuwa na mke na mama mkwe. Papa hakujawepo na cheo cha papa kwenye Biblia. Papa ni cheo cha wanadamu. Na watakufa nacho. Alimwambia Petro akasema rudi nyuma shetani. Sema wakawa wanabishana bishana akasema hivi na ninyi bado kwanza ni wajinga. Yaani bado mko kwenye hatua ya kubishania vitu kama hivyo, ni nani awe mkubwa katikati yenu? Kwa hiyo ninasema Wakristo wanapokosa kweli ya Mungu, baada hata ule ufahamu mdogo ule, ile common sense ile ya kawaida huwa inafutika, inaondoka. Akija nabii wa uongo anawadanganya kama vile wamesinzia usingizi wa pono. Mtasonga mbele. Tuko tunaangalia kipengele kinachosema wema na furaha katika umaskini. Maisha ya wema. Na sio wema tu peke yake, ukarimu. Ngoja nikwambie, usipokuwa mkarimu katika umaskini, huwezi kuwa mkarimu ukiwa na utajiri. Matajiri huwa ni wakarimu kwa asili yao. No. Na akitoa anatoa akiwa anajua amepiga calculation nitapata mara ngapi. Anaweza kaenda sasa hivi kipindi hiki kuna watu kweli wametoka Dodoma wako wanatoa hela, nasikia zinapita pita mtaani kama uko kwenye mifumo ya kisiasa. Sio kwamba wanatoa wanatafuta mwezi wa 10 waje wapelekwe tena wakale pension, wakale allowance, wakale maposho na mishahara minono minono. Kwa hiyo akitoa usifikiri kwamba na watu sio kusema kwamba ni wajinga, hawajui kwamba usifikiri kwamba watu wakipokea wanapokea wanafikiri wanapewa kwa wema. Ah, wanajua tunanunuliwa. Kabisa, yani anakuwa anaona kabisa ni kama unamchukua kuku unamrushia vimaindi. Kuku anakuwa na sio kusema kwamba kuku anakuwa haisi kwamba ile mahindi yako kwenye hatari. Unaona anakula tu anarudi nyuma, anapiga hiyo anarudi nyuma. Kwa sababu ameshahisi kwamba ninamtego lakini mahindi nayahitaji anyway. Kwa hiyo watu wakiona hela zao zinapita pita mtaani wanazichukua, lakini wanajua tuko tunanunuliwa. Sijahubiri siasa, nimetoa mfano tu, mnisamee. Mstari ule wa 3 anasema, maana na washuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao. Mstari wa 4, wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu. Ngoja nikwambie, hao watu walipokuwa wanapitia kwenye majaribu lakini bado wanatoa vitu vyao, walikuwa wanalenga kufanya nini? Kuwahudumia watakatifu. Kuhudumia kazi ya Mungu. Kuhudumia kazi ya Mungu. Hivi ngoja niulize, kwa mfano kukitokea kuna kanisa la kidunia dunia likawa na kituo cha watoto yatima. Wakakusanya pesa za watoto yatima. Asilimia ngapi itafikia wale watoto yatima? Naweza tisifike hata asilimia. Ikaitwa tuna watoto, yani kile kituo kinakuwa kiko strategic cha kukusanyia pesa. Lakini wanakuambia hawa watu wa Makedonia, na watu wa Makedonia tuko tunasoma kitabu cha Wakorinto, wanaoambiwa ni Wakorinto, lakini wanapewa kama mfano wa watu wa wote. Hawa ni watu wa maeneo ya Ugiriki ya leo. Wakorinto wako kusini na wa Makedonia na Filipi wako kaskazini. Anasema watu wa kaskazini, ndugu zangu, Walifanya hata kutusihi. Sisi tukiangalia tukasema jamani, hawa tumeona kama maskini. Huku kujitoa kwao huku. Hii furaha yao inatoka wapi? Wakamsihi Paulo wakasema tunakuomba na Paulo wakamsihi Paulo aweze kuchukua vile vipawa aweze kuwapelekea watakatifu wa Yerusalemu waliokuwa wanapitia katika changamoto na ambapo injili ndio ilikuwa inachimbuka huko.
Amina.
Ngombe tumekuwa tunahubiri hapa na kuna gharama nyingi sana hata tu ujenzi tu japo umeanza hata kuchoka na nini. Na huduma nyingi, kazi za mitandao tunapeleka na injili. Sikuwahi kukutana na mtu ambaye yuko tayari kujitolea. Mla wote. Paulo anawaambia watu wa Filipi ambao ni sawa na wa Makedonia, hawa watu sio walikuwa na roho gani nzuri kiasi gani. Anawaambia anasema katika Filipi 4 pale. Anasema ninyi watu wa Filipi, mnajua kabisa kwamba tangu nilipoanza kuhubiri injili maeneo ya kwenu, nilipokuwa na hakuna kanisa, hakuna kundi lolote lililojitoa kunitia moyo kwa vitu vyao isipokuwa ninyi pekee yenu. Anasema hata nilipokuwa naenda kuhudumu mbali, mlikuwa mnanikuta huko huko mnanisaidia ili kusudi kazi ya Mungu isonge. Wewe niwaambieni kitu kingine ndugu zangu. Inawezekana huna cha kumtolea Mungu kikubwa, huna nini. Lakini popote utakapoweza. Mungu anatukumbusha. Tuna uwezo. Wewe ngombe ukiwa na dola hapa duniani, ukiwa na chochote na fedha, ukiondoka unaviacha. Lakini kuna njia nyingine ya kuhakikisha kwamba unakutana navyo huko mbele uendako. Kuvikomiti katika kazi ya Kristo. Utavikuta tu. Biblia inasema jiwekeeni hazina zenu mbinguni ambapo nondo hawawezi hawavunji wala nondo hawafanyi, hawatoboi. Unavikuta huko. Tuwe na tabia. Of course, kitu kikubwa tutakachokikuta mbinguni ni mioyo yetu. Unaweza kusema tutaikutaje? Hapana, ndio yenyewe, ndio sisi wenyewe. Lakini itafikaje kule? Wewe ni roho yako itakayomwamini Bwana Yesu Kristo ikaweza kusimama mbele yake siku hiyo.
Amina.
Lakini isisimame ikiwa naked, ikiwa haina chochote, lazima iwe na hazina pembeni yake. Anasema jiwekeeni hazina zenu mbinguni.
Amina.
Unaziwekaje mbinguni? Unaweza ukaenda posta ukatuma dola. It's impossible. Huko Nigeria, nafikiri hata hapa Tanzania itakuwepo. Kuna manabii mpaka wameshaanza kuwadanganya watu, wanakuambia hapa kuna hii posta haitumi duniani, natuma huko mbele. Unaenda unasaini ka cheki pa pa pa. Anakudanganya si watu wanakuwa washakuwa mazuzu. Lete cheki zako zile dola unapewa. Utakuja uzikute wapi? Kesho utakutana nazo barabarani zinaendesha range yake. Una saini pale fifi fifi fifi. Unasema okay, unaanza kupiga mahesabu, mwaka jana nimetuma dola 500. Mwaka huu nataka niongeze nifikie dola 10,000. Hapo unaongelea kama milioni 300. Dola ngapi huko? Kumbe ziko zinanunua Range Rover na VX New Model, VXR. Watu wanadanganyana. Wewe mimi, tunaposikia habari ya utoaji huu tunaosoma kwenye hii mistari, tusiingie katika ule uongo, tusifikiri katika hiyo kona kabisa kabisa.
Amina.
Tusifikiri katika kona hiyo kabisa kabisa. Twende katika ule mstari ule wa mstari wa 3 anasema maana na washuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao kwa hiari yao wenyewe. Hivi tunatoka katika hiari. Wewe kwambie wale watu wanaotozwa kwenye makanisa yote kabisa, sasa hivi hakuna kanisa salama. Hebu niambie kama kuna kanisa salama msingi wao hauko kwenye fedha. Nitafutie moja uniambie. Okay. Usiniambie mimi, uambie moyo wako. Kuna hawa wengine ni anasema walihesabu wakakuta wana kwa mwaka wanaweza katoa sadaka aina tofauti tofauti zikafika 28. Sijui watawa wa nani, Mama Bikira Maria wa wapi? Ukajiuliza huyo Bikira Maria yuko kwenye yani kuna wa Ufaransa na wa South Africa na wa Peramiho na wa Dodoma. Yani wanatafuta tu makundi makundi ya kuna nini? Wewe ngombe. Tunapo toa tunaanza na kutoa mioyo yetu.
Ndiyo.
Tunaanza kutoa nafsi. Na naenda kusoma huu mstari sasa hivi, sifiki mbali. Mstari wa 4. Mstari wa 4 anasema wakituomba kwa pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii Na shirika hili la kuwahudumia watakatifu. Anasema yani walisikiliza vizuri alichokuwa anamaanisha Paulo hapo. Anasema hivi, hawa watu wa Makedonia, anawaambia watu wa Korinto ikusudi watie moyo. Anawaambia walifanya kutusihi wasikose kuwa sehemu ya hii huduma ya kuwahudumia kuhudumia kazi ya Mungu. Wewe mwambie jitahidi wewe unayenisikia. Wewe ulioko mbali nasi tulioko karibu. Usikose kuwa sehemu ya kazi ya Mungu kwa namna yoyote. Na namna ya kuwa sehemu ya Mungu, ya kazi ya Mungu ni namna nyingi sana. Ziko za aina nyingi kweli kweli. Kwanza tu kujitenga na tamaa za dunia peke yake ni utajiri mbele za Mungu. Ni kujitoa kule. Ni kutoa moyo wako, ni kutoa macho yako. Daudi anasema katika Zaburi ya 101 pale. Anasema macho 103. Anasema macho yangu yatawaelekeo wakamilifu wa nchi. Akimaanisha kwamba hata viungo vyangu si sehemu nyingine tunaweza kusoma katika kitabu cha Warumi mlango wa 6. Anasema msivitoe viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma, badala yake mvitoe kuwa silaha za haki. Wewe ukitoa kinywa kinachohubiri neno la Mungu, hicho kinywa kinakuwa kimekuwa silaha ya haki. Lakini toa kinywa kinachoimba takataka, kinachoimba ushoga. Toa maungo yanayotembea barabarani yanaonyesha watu wakae katika hali ya uasherati tu masaa 24. Ni silaha za dhuluma kwa kazi ya Mungu. Na Mungu alikupa katika upendo. Kwa hiyo nasema na mbele kidogo ukisoma sehemu fulani katika Wafilipi, si kama nitaenda huko, niiseme tu mniamini. Ninayajua haya mambo. Wafilipi mlango wa 4, baada ya kusema ninayaweza mambo yote katika ule mstari wa Wakristo wote, wa wanadamu wote. Ndio huo wanaojua. Ninaweza mambo yote katika yani tia nguvu. Hata ajui ninakuwa namaanisha. Baada ya kusema maneno mbele kidogo kwenye mstari wa 15 pale, Paulo akawaambia wa Filipi ambao ndo hawa watu wa Makedonia na kundi hilo hilo. Anasema hivi vipawa mnavyovitoa huku kuwezesha kazi ya Injili sana sana sio kule kuwasaidia wale watu ambao tunawahudumia kwa Injili hii. Kwa sababu kama kwa mfano kupelekea watu wana Injili na wana njaa, yamkini wanaweza hata usisikie njaa, labda walikuwa wanawawezesha wanaishi, wakisha ishi wanawapa na Injili. Yaani kazi ya Mungu inaendelea. Anasema sasa nyinyi wa Filipi msifikiri kwamba kazi yenu mnayoifanya ni kuwawezesha wale, zaidi sana ni vile vipawa viweze kudunda na kurudi kwenu, viwarudie ninyi. Kwamba wewe mkono unaotoa hupokea maradufu. Anasema nyewe Filipi inawezekana mmetoa thumuni, lakini kasaidia. Inawezekana mwenyewe mkapata shilingi 10, mkapata shilingi 100. Na kosa la kwanza kabisa la Wakristo waliofundishwa na manabii wanaowapenda manabii wao, wanapendwa kweli kweli, wale manabii wanapendwa sana. Lakini ule upendo hautadumu. Unajua wame kikao cha wachawi hakidumu. Wakisikia neno kwamba wanakuambia panda mbegu. Ukiweka laki unapata milioni. Sio kanuni ya kimungu. Mungu sivyo anavyotoa. Utajiri wa kwa hebu wewe niulize, mtu akikupa milioni 10 na kisukari kibaya cha kukukata mguu, mwingine akakupa chakula tu cha kukutosha kula peke yake, lakini ukawa na afya njema vizuri. Kipi ni utajiri upi mkubwa? Utajiri wa afya, sio? Vipi amani ya moyo? Kalala Daudi anasema nalijilaza nikaamka kwa sababu Bwana alinitegemeza. Lakini vile vile Mungu hashindwi kutupa hata hizo dola anatupa. Lakini Mungu hutupa sio kwa jinsi ya tamaa tunazotaka, sio kwa jinsi ya hawa manabii mnao wamejaa, uwezo kata hivi utawataja wangapi? Sisi ndio kama lifestyle ya Injili.
Leo hii ukichukua nishaye kusema na nitarudia, ukisikia mtu wa dunia anavyosikia kwamba fulani yuko kwenye injili na hudumu kwenye injili, picha ya kwanza anayesikia kama kuna kanisa, picha anayesikia ni kwamba wako wanapata hela. Hafikirii kwamba wako wanapata wokovu na uzima wa milele. Ndio, sio? Ndio kabisa. Ndio kabisa. Mstari wa 5 anasema hivi. Tuko tunaangalia kichwa kinachosema kichwa kitasoma kinasema furaha katikati furaha na ukarimu katikati ya dhiki. Ni mambo mazuri hayo. Ni mambo mazuri. Hivi ngoja niulize, Yesu alipokuwa duniani alikuwa anaishi katika maisha ya furaha, maisha ya shibe shibe sana, alikuwa anaishi katika dhiki fulani. Dhiki fulani. Hebu niambie mtu mmoja ambaye alikuwa anaishi ukitoa kina Selemani. Nao alikengeuka. Selemani alikengeuka. Mwisho wake ulikuwa mbaya kweli kweli. Lakini walikuwa wamejaa furaha, walikuwa wamejaa ukarimu. Furaha na ukarimu katikati ya dhiki. Katikati ya dhiki. Mstari wa 5 anasema hivi. Tena walitenda hivi, yani huko kujitoa na dhiki na nini na kufanikisha kazi ya Mungu, anaeleza kwamba hawa watu wakati wanavitoa, msifikiri kwamba walikuwa wanavitoa kwa hivi hivi, walifanya kitu kingine kikubwa. Msikie anachokisema. Tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu. Kipi kilianza? Ni kujitoa nafsi zao kwa Bwana kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Hawakuwa na viungo vyao vinavyofanya kazi ya dhuluma, silaha za dhuluma. Kwa ni silaha za haki. Sasa kwa vile nafsi zao, roho zao zilitangulia mbele na hazina zao zikafuata. Pale ilipo hazina yako ndipo na roho yako ilipo. And the opposite is true. Pale ilipo roho ndipo ilipo hazina, pale ilipo hazina ndipo ilipo roho, lazima vikae pamoja. Wewe nikwambie, wewe nikuulize. Roho ya mtu tajiri tajiri iko kwenye nini? Kwenye utumishi wa Mungu na wema na mambo ya mbinguni? Hapana, iko kwenye fedha zake na dhahabu zake na utajiri wake. Ndipo ilipo. Uwezi ukabishana na neno la Mungu. Yesu anasema mimi ngoja niwaambie ujumbe ambao hamujui. Roho ya mtu hukaa pale hazina zake zilipo. Mtu anawaambia tuko hapa tunagombea na ubunge na tumenunua treni, si na tufanya nini, lakini roho zetu ziko mbinguni. Uongo. Haviwezi vikapishana. Huwezi ukabishana na kweli ya Kristo. Viko pamoja. Wewe niulize, ni mara ngapi niwahi kuwafundisha mambo ya maisha ya tamaa ya za dunia hii? Lakini sijawahi kuacha kuongelea habari za Mungu kutulisha na kutushibisha kwa sababu ni sehemu ya maisha yetu. Lakini kitu cha kwanza, tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na mambo mengine yote yatafuata. Mtapewa kama ziada, kama nyongeza. Wewe mwambie vitu vya dunia hii tuna uwezo wa wewe mwambie nyongeza za Mungu ni nyingi kuliko ukienda kununua vitu sokoni. Kuna mtu anaweza akakudanganya, sio vibaya, mimi ni vizuri, akina mama anapenda sana. Mimi huwa sijui kwa nini sipendaki zile nyongeza. Kwa sababu kama ni ndizi atakutafutia kale ambako yani uweza hata ukatoa, yani ganda halitoki. Anakuwekea pale naona kama ni viazi anakuwekea mbegu. Sawa? Lakini nakwambia nyongeza za Mungu, kama kuna kitu kakupa alafu kakupa na nyongeza, amekupa uzima wa milele, akakuongezea na vitu vya duniani. Ile nyongeza ya Mungu ni nyingi kuliko vile vitu unavyoenda kuvinunua mwenyewe. Kabisa. Nyongeza za Kristo. Hem tusome mstari ule wa 6. Anasema hivi. Hata tukamonya Tito kuwatimilizia neema hii kwenu kama vile yeye alivyotangulia kuianzisha. Akasema mfano huo huo tulimwambia Tito. Tito ndo alikuwa ametuma kwenda kusimamia hiyo huduma Ya utoaji na uwezeshaji wa kazi ya injili na nini. Wewe kwamba kazi ya injili inahitaji utoaji. Lakini lazima tuanze kutoa mioyo. Leo hii siwezi hata siku moja nikahubiri habari za utoaji kabla sijahubiri wa vitu, kabla sijahubiri nikaona kwamba kwanza watu wametoa mioyo yao. Mwaka wa kwanza wasipotoa mioyo yao sitahubiri vitu vyao. Nitaenda mwaka wa pili mpaka wakisha nikiona wameanza kutoa mioyo yao, naambia basi chukua na hazina zenu ziweke pamoja na mioyo kwa Kristo. Lakini nikiona mioyo bado iko mbali, nitaendelea na mioyo mpaka mwisho. Nitaendelea na mioyo mpaka mwisho. Kwa hiyo anasema hiyo neema hiyo ya watu wa Makedonia ya kushiriki katika utumishi, katika kazi ya Mungu na ndani ya dhiki na mateso na majaribu na umaskini vile vile. Anasema hiyo neema walioipata hii, hicho kibali walichokipata, wakamtuma na Tito aweze kukitimiliza kwa Wakorinto waliokuwa na Wakorinto walikuwa wanaonekana kama watu wajanja wajanja fulani. Ukisoma vizuri na wewe na mimi ni Wakorinto, sisi ni Wakorinto wajanja wajanja. Binadamu sisi ni wajanja. Hiyo haikosi kusema. Wewe anasema hiyo neema hiyo, huo mfano mzuri wewe jifunze kutoka kwenye mfano mzuri.
Amina.
Jifunze kwa watu wa Makedonia. Hebu tuende katika kipengele cha pili kinachosema ukuaji wa Mkristo uwe katika nyanja zote. Hii ni hoja nzuri, ilitakiwa somo la Jumapili kabisa la kujitegemea, lakini kwa sababu imetokea huko mtaihubiri, lakini nafikiria kuja kuhubiri. Mungu anatutaka tukue. Hivi wewe nikuulize, ikitokea mtoto amezaliwa, mtoto anazaliwa na kilo kama 3 hivi kwa wastani, si ndio? 3 mpaka 3.5. Akifika 4 ameshakuwa mzito sana. Akipungua 2.5 huyo ni njiti, si ndio? Mtoto kama 3 wale mjifungua msimtambie. 3 mpaka 4, 3.5. Sawa. Anazaliwa na kichwa kikubwa, si ndio? Ana miguu mifupi. Vidole kama havipo vipo vile, si ndio? Hebu jiulize kwa mfano baada ya miaka 10 mtoto anakuwa anafika kimo kama cha meta 1 na kidogo. Si ndio? Miaka 10 kama hajadumaa. Okay, matatizo ya kudumaa hizo zinaitwa milestones katika ukuaji. Hapo tumeenda kwenye sayansi sasa ya afya. Lakini ngoja tupaache hapo. Baada ya miaka 10 kwa mfano akikua kichwa kikabaki vile vile au kikakua kikawa cha mtu mzima, lakini miguu ikaenda kuwa mifupi na vidole vikawa kama vya nani? Vya kinani kichanga ki. Lakini kimo kimerefuka na amefika meta 1 labda na sentimita 30. Akakuwa bila ulinganifu. Huyo mtu atakuwa wa kawaida. Unakutana naye, unakutana na tule vidole vya mtoto mchanga tuko hivi. Lakini ana miaka 13. Huyo mtu hata kusoma hataweza, atashika peni. Mungu anatutaka tunapokuwa katika Ukristo wetu tukue katika ulinganifu, kote kukue. Ukiwa ni msoma neno la Mungu unakuwa katika neno. Kuna mtu mwingine kusoma mistari mitano ya Biblia kwake ni mzigo, ni mara 100, labda atembee kilomita 20 aende arudi, lakini asisome hiyo mstari. Kwake ni mzigo mzito sana. Macho yanawasha, yani anaweza kaanza mpaka akawa mekundu. Si ndio? Ukikuwa katika neno la Mungu, ukue katika ukarimu vile vile. Ukue katika upendo. Ukue katika furaha. Ukue katika matunda ya Roho Mtakatifu yote. Ukue katika ukamilifu wote. Yani unakuwa katika ulinganifu, sio unakuwa kitu kimoja. Kuna watu wanaenda kwenye haya makanisa ya mwendo kasi yanaitwa. Anaweza akajua kubweka kwa lugha masaa 24, lakini ameshapata Biblia hajui kuifungua. Watoto toka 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 toka. Kuna mmoja nilikuwa naambia, huyu hapa mnamuona huyu nani kiongozi gani si yeye? Huyu amefufua sana watu. Hakuna hata mtu aliyekuwa amefufuliwa. Tulikuwa tunajua tunadanganywa tu. Huyu kafufua sana watu. Nani wapo wenyewe? Kukua katika ulinganifu, kukua katika balance. Kauli zangu ziendane na uelewa wangu wa neno la Mungu. Miaka niliyomaliza tangu nimkiri Kristo, Nikakuwa katika neno viweze kureflect umri wangu wa Ukristo. Kuna Mkristo anaweza kukaa kanisani miaka hata mpaka akazeekea humo, lakini hata hajui chochote kinachohusu ufalme wa mbinguni. Ni shida hiyo. Mungu anataka tukue katika balance, katika mizani, mstari ule wa 7. Ikiwezekana basi kama ni hivyo usikue kabisa. Kwa sababu ukikua vibaya utatisha. Utakuwa unatisha. Mstari wa 7 anasema lakini kama mlivyo na wingi wa mambo yote, imani. Imani ni nini? Ni kusoma neno la Mungu na kulielewa, hiyo ndio imani na kuamini. Imani huja kusikia neno la Mungu, neno la Kristo, si ndio? Na usemi. Usemi ni nini? Maongezi yetu, uelewa wetu na vitu tunavyovijua, vitu vinavyotoka kwenye Biblia inasema mtu huyanena yaliyojaa moyo wake. Usemi na elimu, kufahamu mambo ya ufahamu. Leo hii neno elimu anakuambia elimu, watu wakisikia neno la elimu anakuambia chuo kikuu. Kule kuna mapumbavu mengi sana, ninapajua sana. Kuna elimu zake nzuri za lakini elimu yoyote ikishapishana na mapenzi ya Mungu inabadilika kutoka kuwa elimu inakuwa upumbavu. Ndiyo, sio? Anasema mnavyokuwa katika imani, usemi, elimu na bidii yote na upendo wenu kwetu sisi, basi vivyo hivyo mpate wingi wa neema hii. Pia anasema kwamba mkue katika nyanja zote. Wewe kuuliza wewe Mkristo, jitafakari wewe. Wala tusiongee, usinijibu wala tafakari, unasema kwamba hivi ninakuwa katika Ukristo wangu, nakuwa katika mambo yote. Mimi nawajua Mkristo anaweza akajifunza kweli akajua mapenzi ya Mungu, lakini ukuta Mkristo mwenye maisha ya uchungu muda wote. Usione sababu la. Ukamkuta Mkristo mbea kupindukia, yani kinywa chake hakina nini? Hakina simile, hakina yani kimefunguka muda wote. Hekima tu ya kawaida. Ngame tunapomjua Mungu pia lazima kuna hekima fulani ambayo hata uwezo kulazimisha inakuja ya kujua kuamua mambo sawa sawa. Leo hii nikisema doctrine ambazo tulishazifundisha. Kwa mfano doctrine ya mtu kumchagua mwenza. Labda ni binti anataka kuolewa, kijana anataka kuoa. Malezi. Kuishi pamoja. Maisha ya familia, kuishi na vitu vingi hivyo vyote vinatakiwa viwe sehemu ya maisha yetu. Na hapo ni sehemu moja tu. Maisha ya Kristo, maisha yetu ya kiimani, maisha yetu ya kiroho ni mapana zaidi. Ndio sababu tangu tuhubiri hapa kila siku tunajifunza vitu karibu vipya vipya. Hata kama tukivirudia vinakuja na upya wa kutosha. Kwa nini? Kila wakati lazima tujue mapenzi ya Mungu. Anasema mstari ule wa tulikuwa mstari wa 7. Anasema mnavyokuwa mkue katika balance. Hii hoja imeeleweka kidogo kwa sababu ni hoja ya msingi sana. Ni hoja ya msingi sana. Jipime, mwambie kwamba ni ule ukamilifu wa maisha yangu ya kiroho unaenda sambamba. Mstari wa 8 anasema sineni ili kuwaamuru, bali kwa bidii ya watu wengi nijaribu unyofu wa upendo wenu. Watu wengine nijaribu unyofu wa upendo wenu. Anasema maneno haya nayowaambia. Kwa sababu kama amewaambia anasema jinsi mnavyoenenda mnakuwa katika elimu, ufahamu, matunda ya Roho Mtakatifu na nini. Anasema lakini na hata hili la utoaji na ukarimu wenu kwa watu wengine wenye uhitaji liweze kwenda sambamba na hayo. Anasema mimi ninavyowaambia haya maneno sio kwamba nimewaamuru. Hapana, ni kwamba natumia ni kama mshauri kwenu. Unajua hakuna kitu kizuri kama mtu ana hekima ya kushauri. Ukisikia mtu ambaye ana hekima ya ufahamu akakwambia kitu fulani. Ni vizuri jambo linalotoka kwa mtu mwingine kuliko linalozalishwa kwenye ufahamu wetu. Anasema mimi kama Paulo nimekaa pembeni nikawaona, nikaona mnakuwa vizuri mnafanya, lakini hili eneo nalo nataka liweze kwenda sambamba. Kwa hiyo silisemi kama vile nawalazimisha, nalisema kama vile kwa kinywa cha na bidii ya watu wengine nijaribu unyofu wa upendo wenu, nijaribu Kuwafundisha kwenda katika unyoofu na ukamilifu na ambayo ni upendo vile. Mstari ule wa 9 anasema maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini. Anasema nawapa mfano wa Kristo mwenyewe. Na hapo akisikia hilo neno, nishawahi kumsikia mtu tena, mtu wangu wa karibu wa ajabu sana. Ili niuma kweli, lakini nitafanyaje? Unaweza ukawa na ndugu yako akawa shoga, utafanya? Utamzuia? Atakuwa tu. Akawa hata mchawi. By the way, bora mtu awe mchawi kuliko kuwa shoga. Kabisa. Kabisa ukaona ndugu ana kilinge, anaagulia watu, wakati mwingine anaweza kawa anawadanganya. Lakini shoga hakuna hadanganyi, shoga ni shoga. Sasa yule mtu akaniambia, unapohubiri mambo ya injili yako za kimaskini maskini. Nenda kasome. Unajua hata hicho kitabu unajua kimepangwa wapi kwenye Biblia jamani? Ewe mnenda kasome si kwamba amekasikia kwa nabii wa uongo wa kwake amekakalili. Yaani kuna mtu akishapata kamstari kamoja ka Biblia kanako msaidia. Anajaribu kukumbuka hapo anafuta Biblia yote. Hebu nenda kasome mlango wa 8 mstari wa 9. Yesu alipokuwa maskini ili kusudi wawe tajiri. Wewe niulize, nikuombee uwe tajiri kama Yohana Mbatizaji? Yohana Mbatizaji alikuwa amevaa vazi la singa maskini. Lakini alikuwa tajiri kuliko wote kwa sababu jina lake liko. Yesu aliwaambia anasema msifurahi kwa sababu mapepo yamewatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Wakina Petro wanataka kuja kama vile wanasema da sisi tumeshakuwa masuperstar bana. Mpaka mapepo tunakalisha chini. Sasa nyie mmeelewa vibaya. Msifurahishwe na hilo, furahishwe kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Ngoja nikwambie hakuna utajiri wa kwanza mkubwa unaweza kufikia wokovu wa uzima wa milele. Yesu akatoka akaacha kiti cha enzi akaionja jehanamu ili kusudi mimi na wewe tuiepuke. Huo ni utajiri mkubwa. Lakini hata utajiri wa mambo ya kawaida. Lakini huu mstari haufundishi hata kidogo habari za kwamba Yesu alikuja ili kusudi watu wawe akina Bakhresa. No. Mtu atakayeamua kaamini hivyo, Mungu msaidie aamini zaidi kupindukia, adanganyike vya kutosha. I don't care. Lakini mtu anatakiwa aamini ajue kweli. Kwa hiyo anasema mkijua, alikuwa anawaambia Wakristo, anasema anawaambia watu wa Korinto, anasema hiyo hali hiyo ya kutoa vitu vyenu, kutoa muda wenu na maisha yenu kwa ajili ya kuwawezesha wengine wakakuwa katika Ukristo na utakatifu wao. Anasema mfano wenu ni Yesu Kristo ambaye aliacha enzi akawa masikini akaishi. Yesu anamwambia mtu anasema sina hata pa kulala. Sasa ngoja niulize, Petro ndo alikuwa tajiri sana? Alikuwa anaamka anaenda kuvua, hana chakula. Leo hii hawa wanaorusha ma private jet kwa hela za kifrimasoni eti kwa jina la Yesu wana muda wao. Wana muda wao, nyakati zao zitakuja. Ni vya muda tu. Ni vya muda tu. Maana anaamini kwamba ni vya milele. Pana. Kwa hiyo anasema mfano mzuri ni Yesu Kristo aliyekuwa maskini ili kusudi tuweze kupata utajiri wa uzima wa milele na hata wa hapa duniani. Mstari ule wa 10 anasema nami katika neno hili natoa shauri langu. Maana neno hili la wafaa ninyi mliotangulia yapata mwaka licha ya kutenda hata na kutaka pia. Anasema msiishie kusema sema tu. Hao Korinto inaonekana mwaka mzima uliopita walikuwa wamesema bana sisi tuko tayari. Na ilikuwa imetokana na mambo yaliyotokea kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Kulitokea njaa katika Uyahudi yote na nabii mmoja alikuwa anaitwa Agabo, Agabus akawa ameona unabii huo akautoa na nini. Kwa hiyo wakawa inaonekana watu walifikia hatua ya kufa. Mtu anakufa wakati watu sehemu nyingine wanatupa chakula. Kwa hiyo akasema jamani ninyi mko huku ni zamu yenu kupata mkawawezesha wale wasife. Na wale sio kwamba alikuwa anatafuta hela ya kwenda kuwa anasema nataka mnilipie private jet Paulo nije huko. Mungu siku moja tuliwahi kuletewa nabii wa uongo kutoka Zambia. Yule mtu tulishindwa kuelewana kabisa.
Yaani roho zilipishana sana. Alikuwa anatufundisha koki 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 yaani vitu vya ajabu ajabu, na mkumbuka mpuzi kama miaka 10 iliyopita. Lakini tukatozwa pesa. Yaani mimi nilipewa mzigo wa 200,000, sijui yani pesa nyingi nyingi, nikawa najitafuta siziwezi, nilikuwa na hali ngumu sana. Tu akapanda ndege akaja wakamweka kwenye hoteli kubwa kubwa na nini. Haina ubaya kuwapa watu. Wakalala pazuri wafanya nini? Lakini isiwe ndilo lengo. Alafu aje wadanganye sasa. Mimi kwa kweli kama hata angekuwa ametokea Fiji ndio nchi za mbali kuliko zote nafikiri kuja hapa Tanzania. Huko Fiji au Montevideo Uruguay huko mbali. Ningeweza kuzilipa hizo hela kama angekuwa anakuja kuniambia injili ya kweli. Sasa ulipie injili ya uongo mpaka ukope. Ni shida. Kwa hiyo anasema maneno haya ninafanya kama kuwashauri wala siwalazimishi. Mstari wa 11 na ndio wa mwisho tutakuwa tunafunga. Anasema hivi: lakini sasa timizeni kule kutenda nako, ili kama vile mlivyokuwa tayari kutaka, vivyo hivyo mkawe tayari na kutimiza kwa kadiri ya mlivyo navyo. Hii ni hoja muhimu sana. Inawezekana hujasoma vizuri ukaisikia, lakini anasema hivi, msiishie kuwa wasema semaji. Yaani hivi ushakutana na mtu ambaye ni mwepesi wa kutoa ahadi. Hiki nitafanya, hiki nafanya, hiki nafanya. Ngoja umwambie fanya 1%. 99 ziache, fanya kamoja. Anadoji, anapotea. Lakini kwa kujitapa, by the way hiyo ndo tabia wanasiasa. Hapa tunaweka barabara mpaka kule mwisho. Afu hii kata yote maji yatakuwa yanatoka masaa 24. Wakina mama piga vigeregere mmeshatua ndoo kwenye. Vitu mimi natoa mfano. Lakini njoo baada ya miaka 5 hali imekuwa mbaya kuliko kabla. Mimi napeleka vijana, kuna mmoja alikuwa hapo Kawe sijui nasikia na mchungaji. Tutapeleka watoto wa Kitanzania huko Japani, alafu Japani watatutumia na meli sijui za vuvi, alafu wengine tutawapeleka Marekani na nini. Baada ya miaka 5 akamwambia, wangapi umewatafutia hata passport na hata passport tu peke yake inayotolewa na serikali ya Tanzania hawapo. Haya visa hakuna, nauli waliokuja sasa hakuna. Nafikiri labda akaamua afanye mambo yake aliyofanya. Ungetokea wapi? Paulo anasema msifanye kutenda pekee. Nisome ule mstari muelewe sasa niwe nafunga. Anasema hivi mstari wa 11. Lakini sasa timizeni kule kutenda. Anasema mfanye kutenda, msiishie kunena tu. Tujifunze kuwa watu wa maneno, kutimiza maneno tuliyoyate na tuliyoahidi au tuliyotaja, na tusiseme seme kama hatuwezi. Kuna mtu anakuambia hiki nitafanya, hiki nitafanya, hapana sio. Moyo kama mmenisikiliza vizuri, huwa sio mtu wa kupenda kusema nitakavyofanya. Sio aina yangu. Kwa sababu kwa nini nijiweke kwenye matatizo? Pale anasema jamani timizeni yale mlioahidi, na ukishindwa basi toa sababu na ieleweke. Sio kusema au kadoju ukakimbia mtu akaanza kuhangaika. Tumshukuru Mungu Baba mbinguni na kushukuru kwa ajili ya sehemu ya kwanza maandiko ya kitabu hiki cha Wakorintho wa pili mlango wa 8. Mungu tunaomba maneno haya yakatujenge zaidi, yakakutukuze wewe. Naomba ukawe pamoja nasi katika njia zetu zote Bwana. Tunakurudisha sifa na utukufu Kristo katika jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu. Amen.